Sawa, turudi kwa Bigi mwenyewe Harmonize. Of course juzi ameua show ile ya Samia Festival, wasanii wame stage kali, Majizo wamejitahidi, amefanya kitu kikubwa, wasanii wengi wameweza kufanya vizuri, lakini ni kama mzimu wa Kajala bado unamtembelea Harmonize baada ya kuperform na kutaja jina la Kajala stejini,
Sasa nyinyi mngeniulizaje hilo swali? Yaani Harmonize anachokifanya ni kuwatengenezea content nyinyi waandishi wa habari muweze kuuza na umeshaelewa. Yaani yeye anatengeneza mfumo wa riziki. Na ndio maana watu wanampenda Harmonize kwa sababu wanajua Harmonize ndio anatengeneza mfumo wa riziki. Kwa hiyo alichokifanya pale Harmonize ni riziki, kwamba nyinyi waandishi wa habari mmepata content, mmepata vya kuwauliza kina ABIKUBANGA, umeshaelewa, mmepata kitu cha kukiongelea mjini. Haya, asingefanya hivyo kingeongelewa kitu gani? Naye anaamini kabisa kwamba Kajala na yeye wapo kwenye masikio ya watu, umeshaelewa? Yeah, yani ukizungumzia kapo ambayo ni ipo kwenye masikio ya watu mpaka leo haichoshi, haitoki, ni hiyo kapo, umeshaelewa? Watu wanatamani irudi leo kesho. Kwa naamini hata nikiongea hivi, hiki kitu lazima kitaongelewa tu, lazima kitaenda tu, kwa kudisi, kwa kusifia, kwa nini vyovyote, lakini kitafika. Kwa hiyo Harmonize alichokifanya pale ni kuwapa riziki nyinyi waandishi wa habari mpate content, twende mjini.
lakini si kwamba kweli hayo yazungumza
Hapana, kwani si yuko na Abigail sasa hivi? Yeah.
shata kwa Abigail.
Yuko na Abigail.
Kuna muda wanakataana, kuna muda wanakuja, kuna muda watu waelewi, wanatuchanganya.
Sasa mapenzi ya ustani lazima yawe hivyo katika kutengeneza tension kwa watu, kwa sababu mkikaa tu penzi linapoa, umeshaelewa, penzi itapoa. Kwa hiyo lazima mnakaa mna boost kidogo bana, mna boost kidogo hivyo. Mambo ni mengi na wale ni binadamu of course, hawezi kuwa wanaelewana tu kila siku, haiwezekani. Mtu unakaa na mama yako mzazi aliyekuzaa na bado mnatibuana, umeshaelewa ya.
Tuendelee kubaki kwenye show pale. Tumeona pia kuna muda aliwakataza mashabiki kwamba sitaki mnyooshe mikono juu, yani nataka muenjoy mziki wangu, yani nataka muimbe na mimi, sitaki zile za kushoto kulia, yani hataki kuwachosha mashabiki zake. Ni kwamba kweli anaamini mziki wake umefika kwa watu, yani watu wanaimba na yeye kuanzia tungo ya kwanza mpaka ya mwisho.
Sasa kama furaha, unajua Harmonize anaimba mashairi mepesi sana, lakini kuyafikiria ni magumu sana. Unajua watu wanashindwa kuelewa kwenye muziki. Kwenye muziki kufikiria kitu kigumu ni rahisi kuliko kufikiria kitu chepesi. Na kwenye muziki kitu ambacho kinaweza kutembea ni chepesi. Si unanielewa? Yaani muziki, kufikiria kitu kigumu kwenye muziki ni rahisi, lakini kufikiria kitu rahisi kwenye muziki ni kigumu, na kitu rahisi ndio kinachopendwa.
Yani ila
Kama mbuzi kapanda baiskeli, nane kavaa izoni.
kitu rahisi sana,
Kitu rahisi sana, lakini unakifikiriaje? Unawazaje kuimba hicho kitu? Aba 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 lokota tumba aba aba kabusne.
yani mtu anaweza kaimba hata kitu ambacho hakieleweki,
Kitu rahisi kukifikiria ni rahisi kwenye, yani ni kigumu kwenye mziki kuliko kufikiria kitu kigumu. Yani mimi sasa hivi kiniambia niandike mashairi magumu kama ya hip hop, naweza nikakuandikia hata verse 2 au 3, lakini mwambie mtu aandike kitu rahisi kwenye kuimba.
anaambia fanya simple tu.
Kama utapata utapata hata verse moja. Huwezi, ni kitu kigumu sana. Sasa si mziki kwa sababu tunaujua, yani mimi naujua mziki kuliko inawezekana hata kuna baadhi ya watu wanaimba na hawanishindi kuujua mziki, kwa sababu najua matendo ya mziki na ufuatilia mziki, najua mwanamuziki anatakiwa aishi vipi. Umeshaelewa? Kodi za mziki ni nini? Ni kitu gani kigumu kukifanya kwenye mziki? Ndio kitu tunachokwambia, kuimba kitu rahisi kwenye mziki ni kitu kigumu sana.
Ni sehemu ambazo wasanii wengi wanashindwa hilo.
Na ukifanikiwa hilo tumeenda, unaona kama alivyoimba huyo nani. Kwa nafikiri hao wasanii wakubwa wote unaona duniani wanahangaika kutafuta kitu rahisi, na ndio kitu kilichokuwa kigumu. Yaani wanapambana wapate kitu rahisi ili ambacho akikiimba dunia mzima wanaweza wakakishika, uwe Mchina, uwe Msomali, uwe Mmakonde, uwe Mluguru, umeshaelewa? Yeah, hao wote unaona kina Pharrell mpaka wanaimba cause I'm happy na na na. Yaani mtu anaumiza kichwa kuimba kitu rahisi.
Neno happy tu, lakini dunia imepokea
Dunia mzima imepokea, umeshaelewa? Yeah, ndo mziki uko hivyo. Kwa hiyo hapa chini hapa ndo unapoona wasanii wanaumiza kichwa, wanaumiza kichwa kuimba vitu vigumu, umeshaelewa? Lakini utafika sehemu utakuwa unaumiza kichwa kuimba kitu rahisi ili kuyafikia watu, kama koma safa koma safa, hutaki kuwachosha watu, umeshaelewa?
ili kiwafikie watu.
Yeah, mziki ndio uko hivyo.
Kwa mantiki hiyo pia Komasava ni moja kati ya ngoma kali ambayo imefanywa kiurahisi.
Yaani nazungumzia tu ngoma rahisi. Of course jamaa alipambana kutaka kuwa international. Yaani ukifanya kitu rahisi sio lazima kiwe kikali. Unaweza kufanya kitu rahisi na ukambwanda, alafu hakuna kitu kibaya kama ufanye kitu rahisi alafu umbwande, kwa sababu ukimbwanda Unaonekana ni ndio umeishiwa kabisa. Sasa hivi ndo anaimba upumbavu ule. Sasa hivi ndo anafanya vile. Na kwa ukiangalia kitu chenye kinaonekana ni cha kipumbavu, unaonekana umeishiwa kabisa. Lakini ukikubali, noma sana mzee wangu. Ukikubali ni noma sana.
Okay, kwa hiyo Harmonize yeye anafikiria vitu rahisi lakini vinakuwa vikubwa, na ndio maana inakuwa rahisi kuimba na mashabiki.
Kuimba na watu, kuimba na mashabiki kama ilivyokuwa furaha. Kule nilipata raha ila kagundua furaha yangu ni wewe. Maneno marahisi kabisa, mtu yoyote anayashika. Yeah.
Okay, juzi kati pia alifanya interview na Millard akawa amezungumza vitu mbalimbali akiwemo maisha yake yalivyokuwa safi na nini na nini, akazungumza kwamba sasa hivi yeye hahitaji zile purukushani za beef na nini, ili mradi aendelee kuishi maisha yake kwa furaha. Yani anaogopa hata zile ameenda sehemu yuko na mtu ama mrembo, kwenda chooni kurudi, anaogopa hata kunywa kile kinywaji kwa sababu anahisi anaweza akazungukwa na vitu kama hivyo. Kwa namna ya maisha ya ustaa na maisha ambayo ameyachagua Harmonize kuishi free na kila mtu, unafikiri itakuwa iko sahihi zaidi?
Inategemea na mtu, lakini ya kwa upande wake anaweza kaona yuko sahihi, lakini mtu mwingine ya
Sawa, tutoke huko. Safari ya Nigeria, ndoa ya bwana Jux, nafikiri utakuwa umeona kule.
ameua na ndo ameua bwana, tuache unafiki, ndo ameua, ngoma yake kali. Ngoma kali kaumiza.
Inasadikika kule kuna wasanii wameenda kufanya show off, lakini wengine wakawa tunaelezwa kwamba zimekodiwa private jet, lakini kumbe ilikuwa ni za mchongo, vitu vingi, watu wako wanaongeza numbers na nini, watu wanatuza hela maklabu na nini. Tumeona Diamond anatuza hela, watu wako klabu mle wote, kila mmoja anakula noti mademu na nini na nini na nini. Ni kwamba alienda kutishia wakina Burna Boy na Davido kwamba yuko na pesa naye.
Hasira na pesa gani ya kwenda kushindana na kina David kule kina Burna Boy? Kwa wanagawa dola moja moja, kwani dola moja moja shilingi ngapi? Kama wanagawa 2000 2000. Hizi tu mtu yoyote anaweza kagawa, kwa sababu unaweza kusema mimi nachukua ile 60,000 hapa na change 2000 2000. 60,000 tu.
Watu wanasema wameshtuka wakina Burna Boy, he, huyu mtoto wa Tandale.
Atamshtua nani yule? Atamshtua nani? Ananunua magari ya used, watu kwa wananunua magari mapya. Sasa magari yashajambia jambia wazungu ndo anachukua huyo star gani? Kule watu wananunua magari mapya. Sasa utamshtua mtu ananunua magari ya used, watu wananunua magari mapya. Hamna.
Wanasema mtoto wa Tandale kaikamata Nigeria, kila mtu Diamond, kila mtu Diamond.
Ajitahidi kutengeneza hicho kitu, lakini haiwezekani kwa sababu Nigeria kwa Afrika ndio nchi inayoongoza kutoa mastaa wakubwa kuliko nchi yoyote.
Mastaa wa muziki.
Kila engo. Tunajua mpaka na Israel Adesanya huko kama unamjua.
Kuanzia kwenye movie, muziki.
Na anapiga kickboxer worldwide mzee, dunia mzima huyo anajulikana na ndio bingwa wa kickboxer Nigeria. Umeshaelewa. Kwa hiyo wa Nigeria ni usizungumze kabisa, kuna mastaa wakubwa sana huko duniani kwa Nigeria. Utaendelea watakushangaa, huyo mwenye Davido Burna Boy, watu wanaenda kuimba hapa kwenye makombe ya Champions League kwa finali wanaenda kufanya show.
Inaweza kawa hawana mtonyo, jamaa si ana mabiashara mengi.
Ana biashara gani yule kaka?
Ana sabuni, ana vitu,
Sabuni anamuuzia nani sasa sabuni sasa?
ana mabalozi, anakusanya mabii.
Sabuni zenyewe hazijatembea, hamna kitu, hamna kitu. Wewe ushawahi kutumia sabuni yake?
Wasafi Soap.
Ushawahi kutumia?
Mimi sijakutana nayo.
Mimi hata pakiti yake sijui iko vipi, yani hata muonekano wake wa hiyo sabuni sijui iko vipi, sijui ndani nyeupe au ya blue sijui. Kwa nini? Ni ya kipande?
Yaani ya kipande.
Ya, niliona sehemu kweli ni ya kipande.
Uliokuta dukani ama uliona tu kwenye promo za mtandaoni?
Kwenye simu kaka, dukani sije kuona hiyo kitu.
Na wala mtaani hajafika, siko kila pande.
Kwenye simu. Acha na mambo ya sinema hayo bana wewe.
Iko kila kona bwana.
Vitu ambavyo viko mtaani tunaviona bana, tunavitumia. Hamna kitu hapo, sound tu. Sasa alikuja hapa machipu perfume kaka yako wapi? Mahoteli yako wapi kaka? Ma Diamond Karanga yako wapi? Sound tu, hamna lolote ya.
Hizi porojo tu kwa hiyo.
Porojo tu, hamna kitu.